Matumizi ya Bakon kama hii hapa ni maalum kabisa kwa ambao tayari wameshaathirika na ugonjwa huu wa corona COVID-19, lakini pia ni kwa wale watu ambao wana viashirishi vya kuwa na ugonjwa huu wa corona COVID-19, inabidi tuvae kwa ajili ya kujikinga sisi wenyewe, lakini pia kuwakinga watu ambao tupo nao karibu. Matumizi ya Bakon ni muhimu sana. Corona ni ugonjwa ambao sasa hivi umechukua nafasi kubwa sana Tanzania, lakini pia duniani kote. So inabidi tukae vizuri, tukae safe, to stay home. Na mikono yetu kwa kutumia sanitizer inakuwa vizuri sana. So kwa Tanzania pia tuendelee kujikinga na ugonjwa huu kwa sababu ni hatarishi na unazidi kuua. Lakini pia tusisahau kutokukaa katika mikusanyiko ya watu wengi, na hiyo ni sababu kubwa ambayo inaweza kufanya kuenea kwa ugonjwa huu wa corona fresh. Hii hapa ni Cheni TV, niko na story ya official Nandy, lakini pia niko na story ya Billnass, bila kusahau story ya Dudubaya. And of course jana kama uliingia katika mitandao ya kijamii unaweza kawa umebahatika kukutana na hii clip ya Dudubaya akiwa ametumia lugha chafu kutokana na baadhi ya media ambazo ziko Bongo Tanzania. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia ametukana na baadhi ya watu ambao wanamiliki hizo media zenyewe, blog. So imekuwa ni story kubwa sana, na BASATA imetoa tamko kwamba kesho Jumatatu tarehe 14 inamuita rasmi Dudubaya kwa ajili ya kwenda kuelezea ni kitu gani ambacho kimempelekea kuweza kufanya kitu kama kile pale. Video imetrend sana na imekuwa viral sana. Na juzi kati kulikuwa na story ya Nandy pamoja na Billnass. Tunafahamu kwamba story kubwa ni kwamba Billnass kamvalisha pete ya uchumba Nandy. So ni story kubwa sana ambayo sasa hivi bado inazidi kulana, inazidi kuongelewa sana, imekuwaje kuwaje fresh. Na back in the days walikuwa katika mahusiano, lakini alikuwa mahusiano fulani hivi ya siri siri, haikuwa rasmi. So sasa hivi imekuwa rasmi. Lakini kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba tokea tukio hilo lilivyotokea, Nandy hakupost kitu chochote katika ukurasa wake wa Instagram, lakini Billnass tumeona alikuwa ana post kila hatua ambayo amelifanya hilo juzi, akumvalisha pete na picha picha zikawa nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Hizo picha zenyewe ni za Nandy. So imekuwa like wow, kwa nini Billnass amekuwa yeye ndio kipaumbele kuweza kuposti picha za Billnass, I mean picha za Nandy nyingi kuliko Nandy. Sasa leo Jumapili leo Nandy kaposti video clip yenye mkono wake ikiwa na pete na caption nzito sana ambayo amedondoka nayo, imemlenga mtu mzima Billnass kwamba ni kweli kweli kabisa wapo katika mahusiano ya kimapenzi na sasa hivi wamefika katika hatua ya uchumba. Mimi nakusomea caption ambayo ameandika Nandy katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia video ya mkono wake ikiwa inaonyesha pete. Na kusomea kama hivi. Okay, huu ni kwenye ukurasa wake wa Instagram wa official Nandy, au sio African Princess mwenyewe. Okay. Ameandika thank you, alafu akaweka alama ya kikopa. Kwanza happy belated birthday mchumba wangu mpenzi, akaweka hashtag ya Billnass. Kama nilivyoikubali hii pete, basi nimekubali mazuri na mabaya yako kutoka moyoni. Hakika we ni mwanaume wa maisha yangu. You know I love you pie. Ameweka alama fulani hivi ya makopa kopa, sema fresh. So sina mengi ya kuandika hapa kwa sababu nimeamaliza yote mbele ya uso wako. Safari ndio kwanza inaanza. Mungu wetu ni mkuu sana, alituvusha na hata hili tutavuka salama. Asanteni wote kwa kuangalia mlizonipa, lakini pia kuangalia show ya Homa. Tuko pamoja. More blessing. Ameweka alama mikono akiwa ameshukuru, lakini pia ameandika official William Fiance. Hii official William Fiance, hii jina la William ni jina la Billnass, anaitwa William. So hiko ndio kitu ambacho ameposti bidada Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram na caption nzito kama hiyo hapo. So una lipi la kuambia Billnass na Nandy katika maisha ambayo sasa hivi yanaendelea kuwa mazuri? Sasa hivi wameshafika katika hatua ya uchumba, then baadaye lazima wafunge ndoa, au sio? Mimi na shout out wafike mbali. So wewe kama ni shabiki wao, una lipi la kuambia? Drop comment yako tuambie hapo, unawapa asilimia ngapi? Lakini kwa hiki kitu ambacho kafanya Dudubaya kuweza kutokana na baadhi ya media industry ambazo ziko Bongo, baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari ambao ziko Bongo pia, Billnass, I mean Dudubaya ametoa lugha si nzuri, unalipi la kumwambia? Drop comment yako hapo, utakuwa wa kwanza kabisa. Lakini pia tusubscribe kupitia YouTube channel yetu hapo, unakuwa wa kwanza kupata more updates, more notification. Tupo Instagram pia, unaandika Cheni TV alafu unakuwa vizuri. Mimi naitwa kwa tunasomeka safi +255, that's my name, go by the name I am Yusuf 255 kwenye Instagram yangu pale nipo. Behind the camera naitwa Bing Tony. Unaweza kumfollow kwenye Instagram yake pale ukawa wa kwanza kabisa kupata kile kitu ambacho unachokistahili. Book na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako yote ikawa vizuri sana, ikawa poa sana, kwa ajili ya kuburudisha sherehe yako ikawa vizuri sana. Huu ni mwaka 2020, inabidi tukae vizuri, so chagua kile kitu ambacho unaona kistahili kwa ubora zaidi wa 100%. Sherehe yako tupo, wapo kwa ajili ya kupiga picha kali katika event yako yoyote, pia ikawa vizuri sana. Fresh.